Namna nzuri sana ya kumsahihisha mtu aliyekosea ni kuanza kumsifia kwanza. Anza kutafuta mazuri yake ambayo amefanya. Kila mtu utapata mazuri yake. Kwa mfano, inawezekana Thomas hawahi kazini na unakereka sana na tabia hiyo wewe kama bosi wake. Badala ya kumvaa kumwambia Thomas, kwa nini wewe kila siku unachelewa? Nataka unafika hapa mapema kwa mujibu wa kanuni za kazi. Wewe badala yake mwambie Thomas, napenda sana ufanyakazi wako. Napenda vile ambavyo unahamasisha watu mahali hapa, napenda vile unavyojituma hapa. Naamini kama ukiweza kuwa unawahi mapema hapa, pengine hili kampuni linaweza kushuhudia, kampuni hii inaweza ikashuhudia mfanyakazi bora kuwahi kutokea tangu ianzishwe. Wewe ni mfanyakazi mzuri sana. Halafu funga ukurasa. Tayari hapo Tom utamfanya kwanza apende kile ulichomwambia, lakini hatakuwa tayari kurekebisha haraka sana kile ulichokitamka. Kumbe lengo lako wewe ilikuwa ni kumwambia Tom au anawahi kazini kwa sababu unakereka na jambo hilo. Kama utamvaa kwa kumwambia Thomas, kwa nini unachelewa kuja kazini? Naomba uwe unawahi sijui na nini nini. Mwisho wa siku Tom ataona ananyanyasika kazini, ataona unamwandama, wewe humpendi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatengeneza ile collision, mnaanza kutofautiana, lakini tumia njia ya praise kwanza, halafu utapata matokeo makubwa.